Kuanzia mwaka 538 upapa ulianza kulitesa kanisa la Mungu. Kwa miaka 1260 mamilioni walikufa kwa sababu ya kutetea ukweli. Hebu ungana na kwaya hii kusikiliza ujumbe huu.
Upapa uliwatesa watu wa Mungu walioitetea kweli. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.
Na mwaka 1798 Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier wa Ufaransa akafungwa. Upapa ukapata jeraha la mauti. Sikia ujumbe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kina jeraha la mauti. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika. Ole watakaoogopa mateso kwa kumuhofu Papa wa Rumi, wote ambao majina hayakuandikwa watasema ni nani awezaye fanya vita naye? Wote ambao majina hayakuandikwa
Kwenye kitabu cha uzima
awezaye fanya vita naye?
Upapa
Uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani.
Kipindi
Hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, Ushindi na Yesu ni hakika.
Basi mtumishi Yusufu, karibu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Kwanza nipende kuwakaribisha ndugu zetu ambao ni sabato kadhaa hatujawa nao. Ni mtumishi Anton Nyangilabandi. Mtumishi, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu, unaweza kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, tunashukuru Mungu kwa kuweza kututunza akatulea kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tumetengana, lakini vile vile ameweza kunirudisha nikiwa salama na bado niliowaacha nimewakuta vile vile wakiwa salama. Kwa kweli jina la Mungu lizidi kupewa sifa kwa sababu anazidi kutulea na kutunza kwa amani. Hii tupambane kuifanya kazi ya Bwana na zile kweli zake tuzidi kuzitangaza kwa wale wote wenye uhitaji. Jina la Yesu lipewe sifa sana.
Amina. Basi pia dada Sara, karibu sana mtumishi, tusalimie. Ni sabato kadhaa hatujawa wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Nami nafurahi tena kukutana nanyi wapendwa, lakini huko nilikokuwa wanawasalimia hawajambo, japo kuna changamoto za hapa na pale, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, yatapita.
Amina. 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 Basi Mungu atukuzwe sana watumishi. Basi watu wa Mungu, tuwe na muda mzuri sasa kwa ajili ya mafundisho ya Biblia baada ya salamu hizo kwa ndugu zetu ambao ni muda hatujawa nao, lakini tunamshukuru Mungu amewarudisha na ametukutanisha tena. Sasa tuna kipindi au tuna somo ambalo nahusiana na unabii wa makanisa saba. Unabii makanisa saba, vipindi saba. Pendwa, namshukuru Mungu, Mungu imempendeza tuweze kuangalia somo hili. Yapo mambo ya kuweza kuiangalia na kutusaidia sisi kama wana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna ujumbe ambao unahitajika tuweze kujifunza na kuelewa kutoka katika ujumbe huu ambao unahusiana na makanisa saba. Sasa hebu tuende moja kwa moja katika kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo sura yake ile ya pili, tutashughulika sana hapo, Ufunuo sura yake ya pili, lakini nitakuwa na kuunganisha mtu wa Mungu kwa sababu hili ni darasa, nitakuwa na kuunganisha na Ufunuo sura ya 6. Kuna vitu ambavyo tutavigusia ili ya kwamba twende pamoja tuweze kuelewa jambo. Sasa msomaji yeye atakuwa tu makini katika kwenda hatua kwa hatua. Ni katika kitabu kile cha Ufunuo sura yake ya pili, tutaanzia hapo. Ujumbe huu wa makanisa saba au vipindi saba kwa wana matengenezo ni ujumbe ambao unahitajika sana, kwa sababu lazima tuelewe ujumbe huu kwa kina, na tunapoelewa kwa kina tutaelewa utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende moja kwa moja kitabu hiki cha Ufunuo sura yake ya pili, sura yake ya pili, mtumishi, kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili, anza na mstari wake wa kwanza kabisa. Ufunuo, ndio.
Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Asante. Kwanza hebu tuelewe jambo hili kwanza, watu wa Mungu. Labda ninapowachukua katika ujumbe huu, Hebu tuelewe kidogo kitabu hiki cha Ufunuo, nini ambacho Mungu anahitaji kutueleza. Hebu kabla ya kanisa hilo la kwanza la Efeso, na maana tunajua kwamba anayenena ni yeye aliyeshika nyota saba katika mkono wake wa nini? Basi hebu kabla hatujaingia hapo, hebu tuanzie fungu la 9 wa Ufunuo 1, fungu la 9 hadi fungu la 9, Ufunuo 1 fungu la 9 hadi fungu la 16. Kuna kitu kwanza niwaonyeshe watu wa Mungu, halafu tuingie katika makanisa ya saba au vipindi saba. Kuna jambo la kujifunza. Twende msomaji.
Anasema mimi Yohana.
Huyu ni Yohana.
Anasema mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo.
Ndiyo.
Kwa ajili ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Ndiyo.
Nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Ndiyo.
Kama sauti ya baragumu.
Ndiyo.
Ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo.
Ndiyo. Yohana anaambiwa kwamba hayo uyaonayo uiandike katika chuo.
Anasema
Ndiyo.
Uiandike katika chuo, anasema
Ndiyo.
angalia vizuri. Ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Ndiyo.
Efeso.
Ndiyo.
Na Smirna.
Ndiyo.
Na Pergamo.
Ndiyo.
Na Thiatira.
Ndiyo.
Na Sardi.
Ndiyo.
Na Filadelfia.
Ndiyo.
Na Laodikia.
Sulia kwanza hapo mtu wa Mungu. Na Laodikia. Sasa tunaelezwa juu ya ujumbe huu. Yohana anaambiwa kwamba anapouchukua auandike katika chuo, na kichuo kinachozungumzwa ndicho kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo wa nini?
Wa Yohana.
Wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ujumbe huu unayaendea makanisa yaliyoko Efeso, yaliyoko Smirna, Pergamo, unaona Thiatira, lakini Sardi, Philadelphia na nini na Laodikia. Sasa ukija kuangalia makanisa haya yanayozungumzwa hapa, hakika yalikuwa ni makanisa kabisa mahalia huko Asia. Bwana Yesu asifiwe. Ni makanisa mahalia kabisa huko Asia, kwamba kulikuwa na kanisa ambalo kabisa lilikuwa linaitwa nini? Efeso. Kulikuwa na kanisa ambalo linaitwa nini? Smirna. Kulikuwa na kanisa ambalo linaitwa nini? Pergamo, mpaka Laodikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lengo lilikuwa sio kwa hayo makanisa, lakini Mungu alikuwa amekusudia kutufundisha jambo kubwa kutoka kwenye huu ujumbe wa kitabu cha Ufunuo. Hebu endelea mtu wa Mungu.
Anasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nilipogeuka, niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Ndiyo.
Amevaa vazi lililofika miguuni.
Ndiyo.
Na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Ndiyo.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe.
Ndiyo.
Kama theluji.
Ndiyo.
Na macho yake kama mwali wa moto.
Endelea msomaji.
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Ndiyo.
Kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Ndiyo.
16 nasema, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Ndiyo. Huyo Yohana aliyemwona alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Na upanga mkali wenye makali kuwili.
Ndiyo.
Ukitoka katika kinywa chake.
Ndiyo.
Na uso wake kama jua ling'aalo kwa nguvu sana.
Ndiyo. Kwa hiyo ukija kuangalia huyu mtu ambaye Yohana alimwona hakuwa mtu wa kawaida, ila alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma habari hizi na jinsi ambavyo anaonekana, lakini ukija kuangalia mafungu yanayofuatia hapo katika hicho kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza hiyo, kwa mfano mstari wake wa 18 au wa 17 na 18, hivi tuthibitishe kwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe. Hebu malizia mafungu.
Anasema, nami nilipomwona, nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Ndiyo.
Nami ninazo funguo za mauti Na za kuzimu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Si tumemwona huyo ni Yesu?
Amen. Amen.
Huyu ni Yesu. Kwa hiyo maana yake kwamba Ufunuo 1:1 tunaelezwa ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Yesu Kristo anatuma huo ufunuo au huo ushuhuda kwa mkono wa malaika kwenda kumfunulia nani?
Yo.
Yohana. Kwa hiyo Yohana anatambua kabisa moja kwa moja ya kwamba ujumbe huu umetoka kwa Kristo na Kristo amepewa na nani? Na Baba yake. Lakini tunachokiona kwamba ujumbe huu anaambiwa kwamba ayapelekee makanisa mangapi?
Saba.
Saba. Na tumeona kwamba makanisa haya saba ni kweli yalikuwa ni makanisa ambayo ni mahalia katika Asia. Lakini ukija kuangalia makanisa haya saba yalikuwa yanamaanisha jambo kubwa. Yalikuwa yanamaanisha vipindi saba ambavyo kanisa la Kikristo au vipindi saba vya kanisa la Kikristo ambavyo vingepita mpaka Yesu anaporudi mara ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Ndiyo haya makanisa yaliwakilisha. Ndiyo maana kwamba tunaweza tukathibitisha maneno haya pia kutoka kitabu kimoja kinaitwa Matendo ya Mitume cha mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White, sura ya 57, sura ya 57. Katika sura hii inayosema sura ya 57, sura hii inasema Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii ina maneno inayosema kwamba Ufunuo, ikielezea maneno ya kitabu cha Ufunuo. Kiswahili ni ukurasa wake wa 249, Kiingereza ni ukurasa wake wa 585 aya ya 3, 585 aya ya 3. Tunawapatia hizi kurasa za Kiingereza ili ndugu zetu ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao waweze kunufaika. 583 Kiswahili kwa hiki kitabu nilichoshikilia mkononi hapa ni 249. Hebu soma haya mtumishi, haya maneno hapa, huo kurasa tusikie, ili ya kwamba tunapoanza kanisa moja baada ya jingine tuelewe nini ambacho Mungu anakizungumzia. Soma msomaji.
Anasema majina ya makanisa saba
Ndiyo. Majina ya makanisa haya saba,
ni kielelezo cha kanisa katika vipindi saba.
aha, ni kielelezo cha nini?
Cha vipindi inasema ni kielelezo cha kanisa katika vipindi saba tofauti vya enzi ya Kristo.
Msoma kabisa mtumishi. Enzi ya Kikristo.
Ya Kristo. Ya Kikristo.
Soma vizuri mtumishi, hebu irudie sasa. Ndiyo.
Majina ya makanisa saba
Majina ya haya makanisa saba
ni kielelezo cha kanisa katika vipindi saba tofauti vya enzi ya Kikristo.
kumbe ni vielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vielelezo vya vipindi saba vya kanisa katika enzi za nini?
Amen. Za Kikristo.
Za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia, ngoja sasa tuyaorodheshe hapa ili twende vizuri. Ya kwanza nini wapendwa?
Efeso.
Efeso. Ya pili Smirna, si ndivyo? Ya tatu Pergamo, si ndivyo? Pergamo. Ya nne Thiatira, si ndivyo? Thiatira. Ya tano Sardi. Ya sita Philadelphia. Ya saba nini? Laodikia. Kumbe hivi ni vielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Japo yalikuwepo makanisa mahalia kabisa katika Asia katika haya majina, lakini viliwakilisha ni kielelezo cha vipindi saba vya kanisa la Kikristo. Kanisa la Kikristo lilianzia lini? Enzi za mitume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaposikia kanisa la Efeso, hebu tuanze sasa Ufunuo 1, Ufunuo 2 mstari wake wa kwanza. Tukimbie msomaji sasa hapo. Hapo ndipo tutaelewana vizuri. Kimbia msomaji.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika:
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yajua matendo yako na Na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo tunapoanza kusikia hizo habari, sisi tupeleke mawazo yetu katika kanisa enzi za mitume. Bwana Yesu asifiwe. Enzi za nini?
Amen. Za mitume
Kwamba kanisa enzi za mitume halikuchukuliana na watu Endelea.
wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nina neno juu yako,
Yesu akaona neno juu ya kanisa la mitume. Neno gani?
ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako, usipotubu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini unalo neno hili,
Ndiyo. Ndiyo.
kwamba wachukia matendo ya Wanikolai,
Wayachukia matendo ya nani? Ya Wanikolai. Ndiyo.
ambayo na mimi nayachukia.
Ndiyo.
Yeye aliye na sikio na ayasikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndiyo.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.
Asante sana. Matunda ya uzima ulio katika bustani ya nani? Ya Mungu.
Ngoja nimalizie kwamba yeye ashindaye nitampa kula matunda ya uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Ndiyo. Sasa tusikilize watu wa Mungu. Kumbe hapa hatuzungumzii sasa Efeso kama kanisa mahalia kule Asia, lakini tunazungumzia Efeso katika kanisa kipindi cha nini?
Cha mitume.
Cha mitume, ambacho kipindi cha mitume tunaona kwamba kanisa katika kipindi cha mitume tunaanza kuliona baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipaa kwenda mbinguni, ilikuwa ni mwaka gani watu wa Mungu? 31. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 31 ndio mwaka Yesu alipaa kwenda mbinguni, 31 AD. Si ndio watu wa Mungu? 31 AD ndipo tunakutana na kipindi cha kanisa la mitume AD. Na ukija kuangalia kwamba kipindi hiki kilienda mpaka mwaka wa 100. Mwaka wa 100 ngapi wapendwa? Wa 100 AD. Hapa ndipo tunakutana pia na kifo cha mtumishi wa Mungu Yohana wa kitabu cha Ufunuo. Pia Yohana aliyeandika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, si ndivyo? Yohana huyo huyo aliyeandika kitabu cha Injili anafariki mwaka wa nini? Wa 100 AD. Kwa kanisa la kipindi cha mitume tunalikuta hapa. Kwa hiyo kanisa la kipindi cha mitume tunaambiwa kwamba na kwa malaika aliye katika kanisa la nini? La Efeso. Tunaposema watu wa Mungu malaika, tunazungumzia wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia wajumbe. Kwa hiyo kanisa kipindi cha mitume tunaona kwamba lilikuwa na wajumbe. Hawa wajumbe walikuwa na ujumbe, lakini ukiangalia kanisa hili la mitume tunaposoma habari zake, maana yake kwamba lilisimama na neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana halikuchukuliana na watu, halikuchukuliana na watu.
Wabaya.
Hili kanisa la mitume lilisimama na neno. Ndiyo maana ninahitaji niwaunganishe kitu kimoja, watu wa Mungu. Tunaposoma habari za haya makanisa na ili kuona kwamba ni kipindi cha enzi cha kanisa la Kikristo katika vipindi saba, tunakutana pia, ukisoma Ufunuo 6 utakutana na kitu kinaitwa mihuri saba. Si ndio watu wa Mungu? Ukiangalia Ufunuo 6 tunakutana na muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza unapofunguliwa tunaona kwamba kuna farasi mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Farasi mweupe. Hii ni Ufunuo 6 mstari wake wa kwanza. Kama msomaji utakuwa haraka, tutaenda hizi sehemu zote mbili tuonyeshe. Uwe tu mwepesi. Kimbia mtumishi.
Anasema, kisha nikaona hapo mwana-kondoo.
Ndio. Ndio.
Ufunuo 6:1.
Ndio, nenda mpaka mstari wa pili, kimbia msomaji.
Anasema, kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti kuu, kwa sauti ya ngurumo.
Ndio. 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 Ndio.
Ngoja nirudie. Akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka Ali akishinda tena apate kushinda.
Akishinda tena apate kushinda. Sasa mimi upande wa makanisa nitakuwa nasoma sasa, mtumishi wewe utasoma tu huku kwenye, mimi upande wa mihuri nitakuwa narudisha huku kusoma ili kwamba niunganishe kitu fulani ili tuwahi. Sasa watu wa Mungu, kumbe kanisa la Efeso tunaona hapa kwamba linafananishwa pia na farasi, muhuri wa kwanza, farasi mweupe, si ndio? Na tunaambiwa kwamba huyu farasi mweupe aliyempanda alikuwa na uta, si ndio watu wa Mungu? Uta. Kwa hiyo maana yake kwamba watu wa Mungu walishikilia neno, lakini tunaambiwa kwamba alikuwa akatoka, kwamba naye akatoka ali akishinda tena apate kufanyeje? Kushinda. Kwa kanisa la mitume liliwajaribu wale wajiitao mitume na kuona kuwa ni nini? Ni waongo. Maana hapa tunaambiwa kwamba kanisa la mitume au kanisa la Efeso lilichukia, tunaambiwa kwamba halikuchukuliana na watu wabaya, lakini pia halikuchukuliana na mafundisho ya Wanikolai. Wanani wapendwa? Wanikolai. Wanikolai wanatokana na huyu Nikola ambaye alikuwa ni miongoni mwa mashemasi saba. Hebu turudi Matendo sura yake ya 6 mstari wake wa 5. Tunakutana pale Wanikolai. Kulikuwa na huyu miongoni mwa mashemasi saba, yeye alikuwa ni mwongofu wa Antiokia, alikuwa akiitwa Nikolao. Hebu nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 6 mstari wake wa 5, tunaelezwa hivi: neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao, mwongofu wa wapi? Wa Antiokia. Sasa huyu Nikolao tunaelezwa ya kwamba ni moja ya watu ambao waliendelea kushikilia kawaida za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinalenga kivuli. Kwa mfano, watu ilikuwa kwamba ili akubalike katika desturi ya Kiyahudi alitakiwa atahiriwe, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini pia ili akubalike katika desturi ya Kiyahudi alitakiwa aendelee kutoa kafara za wanyama. Maana hivi tunaambiwa kwamba vilikuwa ni vivuli vya mambo yajayo. Yesu alipokufa msalabani, hatutahiriwi tena kimwili ili kwamba tukubalike mbele za nani? Za Kristo. Lakini tunaangalia tohara ya rohoni. Lakini pia ukija kuangalia kipindi hicho baada ya Kristo kufa msalabani, hatutoi tena kafara za wanyama ili ya kwamba tuweze kusamehewa nini? Dhambi. Lakini tunaona kwamba Kristo Mwokozi wetu amekufa wapi? Msalabani. Ndiyo maana kitabu cha Matendo ya Mitume, msomaji fungua Matendo ya Mitume sura yake ya 15. Maana kulikuwa na changamoto hapo, 15 mstari wake wa kwanza na wa pili, halafu tuweze kuona jambo hapo. Kwa hiyo kulikuwa na huyu Nikolao. Nikolao ambao walifuata mafundisho yake waliitwa Nikolai, lakini mitume waliwajaribu na kuona kuwa ni nini? Ni waongo. Kwa hiyo walisimama na neno, wanafananishwa. Kanisa kipindi hiki lilifananishwa na farasi mweupe. Soma hapo msomaji.
Anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa
Ndiyo. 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 Maana Yesu amekufa akaendelea tu kuambia msipotahiriwa kama desturi ya Musa Ehe.
hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Kwa hiyo moja ya watu ambao walitaabisha kanisa na kuendelea kushikilia hizo desturi alikuwa ni Nikolao, mwongofu wa wapi? Wa Antiokia. Kwa hiyo kwamba tunaambiwa kwamba kina Paulo walishindana nao, yaani walibaki na ukweli. Kwa hiyo kipindi cha mitume kanisa lilishikilia nini wapendwa? Ukweli. Ndio maana lilibaki safi, halikuruhusu mafundisho ya nini? Ya uongo kuingia ndani. Lakini tunaelezwa kipindi kilichofuata hapa, tunaambiwa kwamba apeleke ujumbe huu kwa haya makanisa saba, na tumeona ni vipindi vingapi? Saba vya enzi ya kanisa la Kikristo. Lakini tunaona kwamba kipindi kilichofuata, na haya majina watu wa Mungu yalikuwa na maana yake. Haya majina yalikuwa na maana yake. Kwa mfano Efeso. Efeso ilikuwa ikimaanisha yenye kutamanika au ya kutamanika, yani inayovutia. Bwana Yesu asifiwe. Inayovutia. Kwa kanisa la mitume kwa kweli lilikuwa linafanyeje?
Linavutia.
Linavutia. Lakini ukija kuangalia kuna kipindi cha kanisa la nini? La Smirna, na kipindi cha pili kilichofuata baada ya kipindi cha mitume tunaona kwamba kilifuata kipindi cha nini? Cha Smirna. Soma msomaji kuanzia mstari wake ule wangapi hapo?
Wa 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Wa 8, soma. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua na mtukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
10 anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Na tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ndio. Ndio.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Sikiliza mtu wa Mungu, kipindi hiki tunakutana kitu cha ajabu. Tunaelezwa ya kwamba kanisa linapitia dhiki, linapitia mateso. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 6, tunapoangalia ile mihuri, Ufunuo 6 mstari wake wa 3 na wa 4, tunaelezwa hivi: na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani duniani, alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Muhuri wa pili anatokea farasi mwekundu sana, tena sio tu mwekundu, ila mwekundu sana. Na mwekundu tunaona kwamba maana yake kulikuwa na umwagaji wa damu sio wa kawaida. Wapendwa, mateso yalikuwa ni makali, sio ya kawaida. Na hapa tunaambiwa kwamba kuna kipindi cha siku 10 ambacho kanisa kwa kweli litapitia, lakini neno ambalo linatoka kwa Yesu kwamba uwe mwaminifu hata kufanyeje? Hata kufa. Watu wa Mungu, kanisa hili la Smirna ni kanisa ambalo tunapoangalia katika historia, ambalo pia Smirna huwa inamaanisha harufu nzuri, harufu nzuri. Yaani kwa Kiingereza wanasema kwamba ni sweet smelling. Harufu nini? Nzuri. Kwa hata katika mateso kanisa la Mungu liliendelea kutakasika. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kanisa ambalo tunaliona kwamba katika kipindi cha mwaka wa 100 AD hili linaenda hadi mwaka wa 313. Sasa sikiliza, vitabu vingine utakuta vinakueleza 323, usishtuke, maana ndiyo maana tunapaswa kusoma vitabu vya kihistoria vingi vingi. Kwa mfano ukisoma katika kitabu kimeandikwa na Uriah Smith utakutana 320 ngapi? 23, na penyewe kuna hoja. Maana 323 ndipo Konstantino, tutaona hapo kwenye kanisa la Pergamo, 323 ndipo Konstantino aliupokea Ukristo, lakini kwa jina. Ila 313 hapa tunaelezwa kwamba 313 ndipo kipindi cha Smirna kilikuwa kinakuja kukoma. Lakini kanisa la Smirna ambalo tunaona kwamba ni kanisa baada ya mitume kulala mauti, wale walioendelea kushikilia ile imani ya mitume walipitia mateso makali sana. Na haya kuanzia mwaka wa 100 watu waliuawa vibaya sana, vibaya sana. Ndio maana farasi anaonekana ni nini? Ni mwekundu sana. Lakini mateso makali sana yalikuwa ni kwa siku ngapi? 10. Na hizi siku 10 tunazikuta kuanzia mwaka wa 303. Mia ngapi wapendwa? 303 hadi mwaka wa 313. 310 na ngapi? Sijui itakuwa inaonekana ya 313, nadhani itakuwa inaonekana hii. 313. Kwa nini hapa? Kipindi hiki, katika kipindi cha kanisa la Smirna kulikuwa na mfalme au kulikuwa na Kaisari Rumi. Maana kumbuka hiki kilikuwa ni kipindi cha Rumi, dola ya Kirumi. Si ndio watu wa Mungu? Kilikuwa ni kipindi cha dola ya nini? Ya Kirumi. Kanisa linapitia dola ya Kirumi. Na ukija kuangalia kanisa katika kipindi cha dola ya Kirumi hapa, Rumi ya Kikaisari hapa inaendelea. Kulikuwa na mfalme mmoja aliitwa Diocletian. Anaitwa nani? Diocletian. Diocletian huyu mfalme au huyu Kaisari, yeye alisema, alikusudia moyoni kwamba katika muda wa miaka 10, unajua hapa tunaambiwa kwamba ni siku 10. Si ni siku za kiunabii? Utakuwa na dhiki siku ngapi?
Na anaambiwa kwamba uwe mwaminifu hata kufa, maana huyo ibilisi atawatupa wapi? Gerezani. Kwa kipindi hiki huyu mfalme kwa kweli alizidisha mateso. Wengi kwa kweli waliwekwa katika mateso makali, wengi waliwekwa magerezani, wengi walichinjwa. Lakini ukija kuangalia katika kipindi hiki cha siku 10, tunakiona kwamba ni kipindi cha miaka 10, maana siku kiunabii huwa inamaanisha mwaka siku moja huwa ni mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa siku 10 ni miaka 10, ndio maana ni mwaka wa 300 hadi 310 na ngapi?
Tatu.
Yeye akasema kwamba nahitaji nimalize Wakristo wote. Wakristo wote, wafuasi wa Kristo wote wanaomfuata Kristo, wanaohubiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, waondolewe wapi? Duniani. Yeye akaanzisha mateso, lakini watu wa Mungu tunaambiwa kwamba ndipo kipindi kanisa lilistawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu sura yake ile ya pili inayosema mateso katika karne ya kwanza, kwamba walipokuwa wanaua Mkristo mmoja, Wakristo walisema kwamba damu ya Wakristo ni mbegu. Wanaua mmoja wanatokea 50. Wanaua mmoja wanatokea ngapi? 10. Wanaua mmoja wanatokea 20. Yaani kadri wanavyoua ndivyo ambavyo walifanyeje? Waliongezeka. Kwa sababu gani? Kwa kweli katika kipindi hiki ndipo sasa utakutana historia ya mji wa Rumi. Pale kuna uwanja ulijengwa, hata leo tukiangalia huwa kuna uwanja huwa unaonyeshwa mahali pengi, yani umejengwa ambao kama umechukua pia ramani ya jengo la Umoja wa Mataifa, sio hivyo? Ambapo sasa ukiangalia kwamba hilo jengo, lakini nyuma yake kuna uwanja ambao huo uwanja ulijengwa, lengo ni kwamba simba walikuwa wananyimwa chakula. Wanaponyimwa chakula hao simba, watu wanaalikwa kwamba kuja kushuhudia Wakristo wanaliwa na simba. Yaani wanapowafanyia hivyo, wanawaingiza humo ndani ya uwanja. Wanapowaingiza ndani ya uwanja, wanawavika ngozi za wanyama. Wanapowavika ngozi za wanyama, wanakupatia kamkuki kadogo na kale kanini kale wanakaita kanini kale kadili kakujilinda kale, yani kadogo, yani kama yani kukuigizia, yani kwamba upambane na huyo nani sasa, simba. Sasa ukija kuangalia mateso haya au kipindi hiki, hebu tuende kitabu kile cha Waebrania tusome kidogo. Mambo yaliyofanyika hapo watu wa Mungu yalikuwa ni ajabu, lakini kwa nini tujifunze? Tujifunze ili tuelewe watu wa Mungu. Tunapokubali kusimama katika mapito ya zamani na kutengeneza, tujue kwamba kazi hii siyo nyepesi. Kipindi hiki kwa kweli kinaelezwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Nenda mstari wake wa 35 au anzia mstari wake anza mstari wake wa 34. Hebu kimbia msomaji, kama hebu ngoja nisome hapa kidogo. Tunaelezwa hawa watu wa Mungu kwamba walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Si anaambiwa kwamba huyo ibilisi atawatia wapi? Gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Walivaa ngozi za kondoo na ngozi za nini? Kwa walivalishwa hayo mavazi. Kwa nini? Walivalishwa ili simba wawararue vizuri kama wanyama. Na tunaelezwa katika enzi hizo watu wa Mungu, mateso yalikuwa ni mabaya sana. Michezo ilifanyika hadi wakati wa usiku, lakini walitumia miili ya wacha Mungu kuwatumia kama mienge. Yaani mcha Mungu anafungwa kwenye nguzo, anawashwa ili kwamba jinsi anavyoungua moto unavyoendelea kuwaka, nuru inavyotoka, yani waendelee kuona jinsi ambavyo mateso yanaendelea, wengine wakiliwa na wanyama. Kwa hiyo watu wa Mungu tunaelezwa kwamba wenzetu waliyavumilia haya wakitarajia taji ambayo haiwezi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaposoma kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya pili, tunaelezwa ya kwamba watu wa Mungu walichimba handaki katika milima inayozunguka mji wa Rumi. Tunaelezwa kwamba ndiko ambako walizika wafu wao. Ndiko ambako walizika wafu wao. Lakini tunaelezwa ya kwamba wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Hebu angalia mtu wa Mungu. Hawa wafu waliofufuliwa hapa sio kwamba ni wafu ambao walikuwa wanafufuliwa wakati kama ambavyo tunazungumzia ufufuo ambao Yesu anaufanya. Si ndivyo watu wa Mungu? Huu haukuwa ufufuo wa mtu anafufuliwa ili aendelee kuishi. Lakini wafu ambao walikuwa wanafufuliwa hapa walikuwa ni wafu katika familia za wacha Mungu. Maana ilionekana kwamba katika hiyo familia kama kuna mwanafamilia ambaye ameikubali imani ya kweli ya Kristo, kumkubali Kristo kama ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yake, akimkiri kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba huyo mtu akifa au mtu akifa kwenye hiyo familia, maiti ilikuwa ikifufuliwa kwenye hiyo familia inaachwa uwanjani. Yaani iendelee kuwatolea harufu pale, lengo kwamba mpaka muikane imani. Lakini watu wa Mungu walikubali. Bwana Yesu asifiwe. Walikubali japo kwamba amekufa na kufufuliwa na kabidhiwa maiti yako, lakini wanakubali wakilinda imani, maana wanasema ya kwamba tunatarajia mbingu mpya na nchi nini? Watu wa Mungu ni hivi. Unajua kuitetea imani inahitaji kujikana, na kuitetea imani inahitaji tuangalie vitu ambavyo havionekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waliangalia vile ambavyo havionekani kwa macho, ufalme wa Mungu, hawakuangalia vile vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliona kwamba hata kulala mauti haya tunalala kwa muda, lakini tutafanyaje wapendwa? Tutafufuliwa katika uzima. Kwa hiyo kipindi wapendwa cha Smirna kilikuwa ni kipindi kibaya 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 katika enzi ya Ukristo. Kilikuwa ni kibaya, lakini kilikuwa ni kibaya kwa mateso ambayo adui aliyasababisha, kwamba Wakristo wengi waliuawa, lakini kilikuwa ni kipindi ambacho kanisa lilistawi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa lilifanyeje? Lilistawi. Maana yake ni kwamba walibaki Wakristo pure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kanisa liliendelea kufanyeje? Kuongezeka. Lakini shetani akaona, kumbe kadiri ninavyochochea mawakala wangu wa waue ndivyo wanavyoongezeka. Sasa nabadilisha mbinu. Akafanyeje? Akabadilisha mbinu. Mbinu aliyoibadilisha tunaikuta kwenye kanisa la Pergamo. Hebu soma hapo mtu wa Mungu.
Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ndiyo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Ndiyo. Huyo ni Kristo.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Sasa sikiliza mtu wa Mungu sasa, kumbe Pergamo sasa, kwamba kanisa lililoishi katika kipindi hiki kwamba lilikuwa linakaa katika kiti cha enzi anapokaa nani?
Shetani.
Shetani. Ehe.
Naye walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa.
Ndiyo. Ndiyo. Hata katika siku za nani?
Za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Za Antipa shahidi wangu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Ninayo maneno machache juu yako,
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
kwamba huko katika kanisa la Pergamo unao watu wanaoshika mafundisho ya nani? Ya Balaam. Ndiyo.
yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Ndiyo.
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo nimeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyenipeleka.
Sasa mtu wa Mungu sikiliza. Kipindi cha Smirna ni kipindi ambacho kanisa lilistawi sana, lilistawi sana.
Lakini tunaona kwamba kipindi cha Pergamo, haya majina ni ya kuzingatia sana. Pergamo maanake ni kuinuliwa. Fanyeje wapendwa? Kuinuliwa. Unaweza ukaandika ni kuinuliwa, kuinuliwa. Pergamo ni kufanyeje? Ni kuinuliwa, Pergamo. Sasa kipindi hiki cha Pergamo tunakikuta kiko katika mwaka wa 313 hadi mwaka wa 538. 530 ngapi? 538 AD. Hapa kuinuliwa. Sasa ili niingie hapa, hebu sikiliza kwanza hapo kwa Smirna ili tuelewe nini kilifanyika. Hebu nisome Pambano Kuu sura yake ya 33, kurasa wake wa 33, paragrafu yake ile ya pili, lakini pia kwa Kiingereza ni ukurasa wake ule wa 41. Nabii wa Mungu anasema hivi: juhudi za shetani za kuliangamiza kanisa la Kikristo kwa nguvu zilikuwa bure. Pambano kuu ambalo kwa ajili yake wanafunzi wa Yesu walitoa maisha yao halikukoma wakati wabeba bendera hawa waaminifu walipolala katika zamu zao. Walishinda kwa nguvu. Watendakazi wa Mungu waliuawa, lakini kazi yake ilisonga mbele kwa uthabiti. Injili iliendelea kuenea na idadi ya wafuasi wake kuongezeka. Injili ilipenya katika majimbo yaliyokuwa hayafikiki, hata kwenye kuta, hata kwenye ngome za kutisha za Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani injili iliingia hadi kwenye ngome za kutisha za wapi? Maana kadiri ambavyo wajumbe wa Mungu walipelekwa kule kwa ajili ya kushtakiwa, watoe ushahidi, walitoa ushuhuda wa neno la Mungu, watu waliongolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kwenye ngome za kutisha za Rumi ujumbe ulifika. Anaendelea kusema Nabii Ellen G. White kwamba Mkristo mmoja alisema alipokuwa akilalamikia watawala wapagani waliokuwa wakihimiza kuendelea kwa mateso, mnaweza, sikiliza maneno ya Mkristo, anasema kwamba mnaweza kutuua, kututesa, kutuhukumu. Udhalimu wenu ni ushahidi kwamba hatuna hatia. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliokuwa wanateseka kwa kweli wenyewe hawakutumia mapambano ya kimwili, na watu ndipo akasema kwamba kwa kweli hawa ndio wana ukweli, mbona wanawafanyia hivi? Na kile kwa nini kile ambacho wanakifundisha na kukitetea, kwa nini hawakipingi kwa hoja, badala yake wanatumia nguvu? Watu walijihoji, ndio maana watu waliendelea kuongezeka. Anaendelea kusema huyu Mkristo, shuhuda wa Mkristo mmoja hapa anasema hivi: wala ukatili wenu hauwasaidii, ulikuwa tu ni mwaliko mkubwa zaidi. Ulikuwa ni mwaliko tu mkubwa zaidi kwa kuwaleta wengine kwenye imani yao. Mkristo huyu anasema hivi: kadiri mnavyozidi kutufyeka ndivyo tunavyozidi kuongezeka. Damu ya Wakristo ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Wakristo ni nini? Haya ni maneno ya imani ya mtu ambaye ameukana ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawakuangalia vinavyoonekana, lakini waliangalia vile ambavyo alifanyeje. Watu wa Mungu lazima tujifunze wenzetu walipitia kipindi gani, maana shetani yeye amekusudia kwamba makusudi yake aliyoyakusudia ya kwamba ya kuliondoa kanisa la Mungu duniani, amekusudia kuyaunganisha yote, ayalete katika wakati wa mwisho, awasababishie watu wa Mungu waishio siku za mwisho mateso ambayo hayajawahi kuwepo. Kwa tunajifunza haya ili tuone kile ambacho shetani kupitia mawakala wake ameandaa na tujue namna gani tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi cha Pergamo tunaona kwamba shetani, maana tunaona kwamba damu ya Wakristo ilikuwa nini? Sasa shetani akabadilisha hapa katika mwaka huu wa 313 tunaona kwamba mfalme Diocletian anapokoma utawala wake, anaingia mfalme mwingine au kaisari mwingine aliitwa Konstantino. Sasa kwa Konstantino hapa shetani alibadilisha gia. Sikiliza sasa hii, mtu wa Mungu. Shetani akaona kwamba kuwaua kimwili wanaongezeka, sasa inabidi niwaue kiroho. Niwaue nini? Na ndiyo mbinu ambayo shetani anaiendeleza mpaka leo. Sasa Konstantino akaingia kama mfalme. Kwanza yeye alipoingia kama mfalme, akaingia kana kwamba anakuja kwanza kutuliza mateso. Kutuliza nini wapendwa? Mateso, kwamba mateso yanyamazike sasa. Lakini ukisoma habari zingine zinaelezwa kwamba Konstantino, watu wa Mungu, akizungumza na hawa watu wengine hawakuwa na mikono, Wengine hawana macho, maana wamevurugwa. Waliobakia hai hawakuwa sawa kwenye viungo vyao, wameharibiwa. Lakini sasa anapokuja kana kwamba kutuliza mateso, alionekana kupendwa. Alionekana kufanyeje? Na yeye maana aliingia katika gia ya kwamba anataka kuwasaidia Wakristo. Ndio maana Pergamo ni kufanyeje? Kuinuliwa. Kufanyeje wapendwa? Yaani kanisa likaonekana linapendwa na serikali. Linapendwa na nini? Konstantino inapofika mwaka wa 323, yeye akakubali kupokea Kristo, kwamba na yeye ajiunge sasa aweze kuwa Mkristo. Makanisa yakaanza kujengwa na serikali. Serikali ikaonekana kama mdhamini. Konstantino akaanza kutumika sasa kuunganisha Ukristo na upagani. Ukristo na nini wapendwa? Ukristo na upagani. Ukristo na upagani. Ndiyo maana hapo ametajwa kina Balaam. Ametajwa nani? Balaam. Unaposoma kitabu kile cha Hesabu sura yake ya 25 utakutana na habari za huyo Balaam. Anatumia ujira wa udhalimu, anatumia ujira wa udhalimu ili awalaani wa Israeli. Awalaani nini? Anapotumia hiyo njia, anatumia uganga, uchawi, ushirikina. Balaam alikuwa nabii wa Mungu, si ndivyo? Alikuwa mtumishi wa nani? Lakini akaamua kutumia ushirikina, uganga, kwa kupewa fedha ili awalaani nani? Waisraeli. Lakini tunaona ya kwamba juhudi zake za kuwalaani, na nadhani ni Hesabu sura yake inaanzia 22. Kisa hiki kinaanzia sura 22, inaanzia 22. Lakini tunaona katika kitabu hiki cha Hesabu lazima tuiangalie haya majina, yana maana yake kuorodheshwa hapa, maana hapa hakuwemo Balaam, si ndivyo? Ila tabia za Balaam zikaonekana kwenye Pergamo. Ndiyo maana watu wa Mungu lazima tujifunze haya mambo. Pergamo hapa ukisoma Hesabu sura yake ya 22, habari za Balaam kutumiwa na Balaki ya walani wa Israeli. Maana Balaki alikuwa akishinikizwa na shetani ili ya kwamba aweze kuwalani wa Israeli, maana kiogopa ya kwamba hili ni taifa takatifu, ni watu ambao wanapendwa, watu ambao wako katika utaratibu, watu ambao hawachangamani na kawaida za dunia. Kuanzia kitabu kile cha Hesabu sura yake 22 utakutana na hicho kisa. Balaki, ukisoma habari hizi, Balaam anafanya jitihada za kuwalani wa Israeli akiwa amepewa pesa na Balaki awalani, lakini haikuwezekana. Lakini tunaona kwamba Balaam kwa sababu yeye alikuwa ni nabii na Waisraeli walikuwa wakimwamini. Maana nimewarudisha kwanza kwa Balaam wa ukweli ili tuje kwa Balaam wa hapa, nini kilichofanyika, na lazima sisi tuelewe watu wa Mungu, maana shetani hizi mbinu anazitumia. Sasa katika kitabu kile cha Hesabu sura yake 25, hebu angalia kuanzia mstari wake wa kwanza. Ukisoma mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 9, hebu niyasoma haya maneno kwa haraka. Anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hawa watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu yake, zikawaka juu ya Israeli. Na ukisoma mpaka mstari wake wa 9, watu waliokufa siku hiyo walikuwa ni watu 20,000 na ngapi? 24,000. Kwa maana gani? Shetani, watu wa Mungu anajua kwamba mtu wa Mungu anapokuwa ameshikamana na Mungu hawezi akamuweza. Hata Nabii Ellen G. White anasema kwamba hata yule dhaifu wa mwisho, yaani napozungumzia dhaifu katika mwili wa kibinadamu, kwamba hata yule dhaifu wa mwisho anapokubali kukaa ndani ya Mungu, shetani hawezi akamhamisha hata inchi moja. Inchi tunaifahamu inchi, watu wa Mungu, inchi moja, yaani kapointi kadogo sana, kadogo, kwamba yule aliyekaa katika Kristo, kwamba hata kama awe ni dhaifu kiasi gani, shetani hawezi akamhamisha hata inchi moja. Sasa shetani hapa alimtumia Balaam aliyepewa ujira wa udhalimu na Balaki afanye uganga kwa Israeli kuwalaani, ikashindikana, yaani awaloge kwa lugha nyingine. Ndiyo maana kuna fungu linasema kwamba hakuna uchawi katika nini? Israeli, kwa sababu watu wa Mungu walikuwa wamekaa katika neno la Mungu. Lakini wa Israeli pale ambapo Balaam akabadilisha gia Kwa sababu wanamwamini si nabii, ni kiongozi wao. Alipofanya akaenda kuwashawishi. Kwanza akazungumza kule na Balaam. Akamwambia sasa nyie wa Moabu, kwanza mna mabinti wazuri. Sasa nyie andaeni sherehe kwenye miungu, kwenye sikukuu zenu, kwenye miungu yenu. Mtoe hizo mtoe hicho chakula, mkichinje, chinje hao wanyama, mtoe kafara. Maana kwamba sadaka, kwamba ili chakula hicho kiliwe, kilikuwa kinatolewa kwanza kafara kwa nini? Kwa miungu yao. Kinapokuwa kimetolewa kafara kwa miungu yao, ndipo wanakitumia kwenye sherehe. Wanapokitumia kwenye sherehe, tunaambiwa kwamba hapo kulikuwa na ngoma zinachezwa, miziki inachezwa, mabinti wanacheza. Na ukisoma vizuri hapo sasa, Balaam yeye alichokifanya, akamzunguka Musa. Akamzunguka nani? Akaenda kuzungumza na waumini kwamba sasa jamani, tufanyeni kitu kimoja, twendeni huko kwenye sherehe ya wenzetu. Unaona? Twendeni tukashiriki nao kwenye nini? Kwenye sherehe yao. Walipoenda hapo, kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu, Mungu akafanyeje? Mungu alipowaacha, maanake shetani akachukua nini wapendwa? Nafasi. Kwa hiyo maanake kwamba wakati wakiwa waaminifu kwa Mungu, shetani hakuwaweza. Ila shetani ambacho huwa anakifanya kwa mtu wa Mungu, huwa anamtengenezea mazingira aingie kwenye uwanja wa shetani. Aingie kwenye uwanja wa nani? Maana anajua akiingia kwenye uwanja wa shetani, malaika wa Mungu wanafanyaje? Wanarudi nyuma, uwepo wa Mungu unakosekana. Ndiyo maana Waisraeli wakaingia kwenye matendo maovu, na ndiyo maana ukisoma hapo kuna mtu mwingine anaitwa Phineas. Kuna mtu mwingine anaitwa Phineas ya. Yeye paka anakuja kabisa na mwanamke wa Kimoabu wenzake wanaombolezea. Ndiyo maana kwa kweli hasira za Mungu zilikuwa kali juu yao. Sasa watu wa Mungu, nini tunajifunza pia hapa? Kwa kwenye kipindi cha Pergamo tunakutana na tabia za Balaam. Tabia za Balaam. Tabia za Balaam maana yake kwamba huyu alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini akashikamana na upagani. Akashikamana na nini? Kwa tabia hii tunaikuta sasa katika kipindi cha Pergamo, viongozi wa kidini, viongozi wa nini? Ambayo kwamba ilikuwa ni imani ya mitume, wametoka kwenye mateso, lakini ilifika mahali kwamba viongozi wakalegeza imani. Yaani imani ikaonekana nini? Ni butu. Imani ikaonekana ni butu. Walipolegeza imani, maana yake kwamba Ukristo na upagani vikafanyeje? Vikashikamana. Maana tunaona kwamba kupitia kwa Konstantino alikuwa mpagani, viongozi au maskofu, wachungaji katika kipindi hiki tunaona kwamba wakaungana sasa na Konstantino, lakini Konstantino yeye aliingia tu kwa jina, lengo lake aunganishe upagani na Ukristo, aunganishe dini na nini na serikali. Ndiyo maana kwamba kanisa likainuliwa, serikali ikaonekana kwamba inafadhili mpaka ujenzi wa majengo ya kanisa. Sasa ukija kuangalia hapa kwenye Pergamo, kama ambavyo tumeambiwa kwamba kuna habari za Balaam, ukiangalia kwa Balaam kilichofanyika, alichokifanya Balaam ndicho alichokitumia viongozi wa kidini katika kipindi hiki, na matokeo yake, watu wa Mungu, tutakuja tuangalie kuna kitu hapa. Ukija kusoma kwenye mihuri saba, ni ule muhuri wa tatu, tunaambiwa kwamba muhuri wa tatu ulipofunguliwa alitoka farasi mweusi. Farasi nini? Maana neno la Mungu lilizimwa. Sasa ukija kuangalia hapa nini kilitokea, natamani nisome kwanza hapa alafu nieleze, na kwa sababu ya muda tunaweza tukalifanya hili somo liwe sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kama kuna kipengele kitabaki, ili ya kwamba tuweze kunufaika watu wa Mungu. Hebu tusome katika kitabu kile cha Pambano Kuu sura ya 25 kile kilichofanyika. Maana kilichofanyika kwa Balaam lazima hapa tukisome, watu wa Mungu lazima tujue kwamba kwa nini tunatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafanya matengenezo? Hapa kuna kitu mimi natamani hata kama basi tunaweza tukaishia hapo kwa leo na tukagusia kanisa la Thiatira kipindi hiki cha kwanza. Niwakaribishe kwa ajili ya maswali na nyongeza. Hebu tufungueni Pambano Kuu walio nacho mkononi, sura yake ile ya 25. Sura yake ya 25 tumeipata watu wa Mungu. Sura ya 25, sura ya 25, sura ya 25. Sura ya 25 inayosema sheria ya Mungu isiyobadilika. Si ndio watu wa Mungu? Sheria ya Mungu isiyobadilika. Anasema hivi katika ukurasa wake, maana tumeelezwa hapa habari za Balaam. Katika ukurasa wake wa 369 Kiswahili na Kiingereza Ni 443 paragrafu yake ya 4, 443 paragrafu yake ya 4, Kiswahili 369 paragrafu yake ile ya pili. Nabii wa Mungu anasema hivi, ulikuwa ni uasi, si ndivyo? Ulikuwa ni nini? Uasi ndio uliofanya kanisa la awali, kanisa la nani? Kutafuta msaada wa serikali. Kutafuta msaada wa nini? Na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa, yani mnyama. Kumbe ulikuwa ni uasi uliandaa njia, si ndivyo? Kwamba ulikuwa ni uasi ambao ulitafuta msaada kwa nini? Na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa, yani mnyama. Kwa hiyo ukija kuangalia, kumbe kilichofanyika hapa ulikuwa ni uasi wa kanisa la nini? La awali, hili la mitume, ndio ambao uliandaa njia kwa ajili ya nini? Ya kuinuka. Uasi ulipoingia hapa Pergamo, upagani na Ukristo kaungana, kilichozaliwa ni nini? Tumeambiwa kilizaliwa nini wapendwa? Upapa, uasi. Lakini matokeo yake ikazaliwa nini? Upapa, si ndivyo? Upapa ambao tunakuta kwenye kanisa la Thiatira mwaka wa 538, ngoja niweke tu hii kabisa, hadi mwaka 1790 ngapi? 1798. Hapa inapata jeraha la mauti. Jeraha la nini? Maana upapa haukukoma hapa tu, ulidhoofika, uliondolewa nguvu za kiserikali baada ya Mussolini, baada ya mfalme nani huyu wa Ufaransa, nisije nikamsahau jina lake, nani? Napoleon wa Ufaransa alipomtuma jemedari wake Alexander Berthier kwenda kumkamata Papa Pius wa sita pale Vatican na kumweka kizuizini, na mwaka 1799 akafariki. Tunaona kwamba upapa ukapata jeraha la nini? Ila ulikuwa ni uasi ambao kwamba matokeo ya uasi tunakutana kanisa la nini? La Pergamo, kwamba kanisa likainuliwa, si ndivyo? Kwamba kanisa likainuliwa, upagani na Ukristo kaungana, na waliosababisha hapa ni wale wenye roho ya Balaam. Sasa hapa nisikilizeni watu wa Mungu sasa. Lengo ni nini kujifunza hapa? Tunaona kwamba Balaam alikuwa ni nabii, kiongozi wa kidini waliyemwamini, lakini akaona kwamba hao watu wamekuwa ni waaminifu sana. Nimejaribu njia zingine za kuwafanyia uchawi sijawaweza, lakini hebu basi nitumie hii njia, maana kwamba wakikosana na Mungu nitawaweza, au shetani atawaweza. Maana sasa kumbuka, huyu kiongozi anatumiwa na nani? Na shetani, si ndio watu wa Mungu? Sasa kilichofanyika ni hicho. Sasa nini tunachojifunza watu wa Mungu? Nini tunachojifunza hapa? Tunachojifunza hapa ni kwamba watu wa Mungu, tunapozungumza kwa mfano imani ya Waadventista wa Sabato, imani ya Waadventista wa Sabato ni imani ambayo Mungu aliisimamisha ikiwa safi, maana imani ya mitume lazima tuendelee nayo, si ndio? Ndio maana tutakuja tuizungumzia hapo kwenye kanisa la Philadelphia. Nataka nigusie tu hapa, maana nataka niishie hapa kwanza. Nataka niishie hapa watu wa Mungu. Imani ya Efeso, watu wa Mungu tunapaswa kuendelea nayo mpaka Yesu anaporudi mara ngapi? Ya pili. Ndiyo imani iokoayo, imani ya mitume na nani? Na manabii. Sasa ukija kuangalia hapa kilichofanyika kipindi cha Pergamo na ukazaliwa upapa, maana nabii anasema hivi. Hebu nimalizie kitabu hiki cha Pambano Kuu ili kwamba mnielewe watu wa Mungu nini ambacho nataka nizungumzie tunapomalizia. Narudia hiyo aya ya ukurasa wa 443 paragrafu yake ya 4, ambao ni ukurasa wake wa 369 paragrafu yake ya pili Kiswahili, anasema ulikuwa ni uasi ndio uliofanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali, na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa, yani mnyama. Paulo alisema kutakuwepo, maanake ni mbele, si ndio watu wa Mungu? Kutakuwepo kuasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa. Maana mtu wa kuasi, kumbuka, aliinuka mwaka huu, si ndivyo? Ila anatenda kazi kwa siri. Ila Paulo anasema kwamba siku za mwisho kabla ya Yesu hajaja atafanyeje? Atafunuliwa. Anasema kwamba kitabu cha Efeso, Wathesalonike wa pili 2:3. Na pia anamalizia maneno haya kwamba hivyo, sikiliza maneno, hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Sijui mnapata pointi hapo watu wa Mungu?
Uasi uliotokea hapa uliandaa njia ya kuinuka nini? Upapa. Si ndivyo? Kuinuka nini? Nabii Ellen G. White akielezea kanisa ambalo lilitoka na imani safi ya Philadelphia. Nadhani tutakuja tulichambue vizuri Mungu akitujalia baadaye. Kanisa safi ambalo lilitoka na imani ya Philadelphia hapa. Baada hii imani inapoachwa, kumbe uasi uliotokea ungeandaa njia kwa ajili ya sanamu ya nini? Sanamu ya nini? Kwa hiyo ukija kuangalia uasi uliotokea hapo kwenye Pergamo, utengano ulitokea. Utengano ulifanyeje? Yaani utengano ulitokea. Utengano ulitokea. Kitabu hiki, hebu ninukuu hii nukuu ya mwisho, halafu niwakaribishe watu wa Mungu kama kuna mwenye swali au nyongeza. Hebu turudi kitabu hiki cha Pambano Kuu sura yake ya pili. Sura ya pili tumeiona. Sura ya pili, hebu tusome haya maneno kidogo. Mateso katika karne ya kwanza. Hapa anasema hivi. Sikiliza haya maneno. Nabii anasema hivi: baada ya muda mrefu hapo sasa, baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu wachache waliamua kuvunja umoja wote na kanisa asi. Hapa kwenye Pergamo, hapa kwenye nini? Pergamo. Waliamua kuvunja umoja wote na kanisa asi kama lingeendelea kukataa kujiondoa lenyewe kutoka kwenye uongo, kusema uongo na ibada ya sanamu. Kuliingizwa ibada ya nini? Waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kulitii neno la Mungu. Hawakuthubutu kuvumilia makosa ya kufisha kwa roho zao wenyewe na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao. Ili kupata amani na umoja, walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano yoyote kwa unyofu na Mungu, lakini waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa kwa kutoa muhanga kanuni, kwa kutoa muhanga nini? Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo utengano na hata vita. Kuwepo utengano na hata nini? Kanisa lilipoingia hapa Pergamo kulitokea nini? Utengano. Na kanisa lazima tuelewe historia inapojirudia. Na kanisa huku linapokuja kuingia kwenye uasi ili kuandaa sanamu ya mnyama, lazima kuwe na nini? Na utengano. Sasa angalia hapa kilichofanyika, walichokifanya viongozi kipindi hiki cha kuingia kwenye Pergamo au kipindi cha Pergamo, ndicho leo kimefanywa na viongozi wa nomino. Ila washiriki wengi hawajajua. Hawajajuaje? Leo si wanakaribishwa. Wameona kwamba shetani anajua kwamba Waadventista wa Sabato wana ukweli. Wana nini? Na wakidumu katika huo ukweli hata waweza. Ili awaweze kwamba ametumia kina Balaam. Si ndio? Ametumia kina nani? Akina Balaam ambao wamezunguka mgongo wa nyuma kuwazunguka washiriki, wamefanya mapatano na viongozi wa makanisa mengine au madhehebu mengine ambao wana ibada ya sanamu. Wana ibada ya nini? Ya sanamu. Sasa washiriki wanachukuliwa, wanapelekwa kwenye kitu kinaitwa ekumene. Kinaitwa nini? Ekumene au muungano wa makanisa. Leo wanachukuliwa kwamba kwenda kufutulisha Waislamu. Sasa mimi niwaulize watu wa Mungu, hivi kufutulisha Muislamu, Muislamu anaweza akala, tuzungumzie hata tu sasa nyama ambayo wewe umeichinja, hivi ni kweli? Ila anachinja yeye, si ndivyo? Anachinja, na anapoichinja yeye hachinji kama unavyojua, anachinja kwa maana ya kutoa kafara. Kwa maana ya kutoa nini? Kwa maana ya kutoa nini? Kafara. Maana yake kwamba ile nyama inakuwa imetolewa sadaka kwa nini? Kwa sanamu, kwa miungu. Maana yake kwamba wale wanaoshiriki zile sherehe, maana yake kwamba wanakuwa wamejiungamanisha moja kwa moja na hiyo ibada. Na hiyo nini? Kwa maana yake kwamba Mungu anaondoka ndani. Usiishie tu hapo leo. Hata jana tunapofungua Sabato watumishi niwaonyeshe kitu kimoja. Leo maana yake pia wanachokifanya, wanakuja mashehe au wanafanyaje, wanaenda huko, lakini kinachofanyika pale ni kufanya kwamba ile imani iliyokuwa ikiwatenganisha waiondoe ili wawe wamoja. Wanasema wote tunaabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo maana yake kwamba shetani leo sasa amewaweza pia watu wa nomino. Tutakuja tuizungumzie zaidi sana hapo mchana. Nimeona niishie hapa ili kwamba tuiweke vizuri. Kwa kutumia akina Balaam Kwa hiyo historia, kilichotokea hapa kipindi cha Pergamo, kwamba kanisa kuinuliwa, kupendwa na serikali, ndicho ambacho kimefanyika pia leo kwenye mfumo wa General Conference, kwamba kanisa limependwa na nini? Limependwa. Leo unavyoona kwamba majengo yanayonyinyiliwa juu sio hela za washiriki. Wangapi mmeshuhudia kwamba serikali imechangia kiasi fulani? Mtumishi,
Tumeshuhudia.
umeona? Sasa mimi nipende kuwatia moyo watu wa Mungu kwamba kujifunza huu ujumbe unatusaidia sisi kwa nini tuko hapa na tunafanya nini, na historia kujirudia. Kwa hiyo watu wa Mungu, Thiatira ni kanisa kipindi cha upapa. Walioishi kipindi cha upapa, kipindi ambacho sasa kulikuwa na umauti kabisa wa kiroho, watu waliuliwa kabisa kiroho, neno la Mungu lilipotezwa kwa muda wa miaka 1260, lakini bado kuna wachache waliendelea kushikilia ukweli. Mimi niwatie moyo watu wa Mungu kwamba tukubali kuwa miongoni mwa wachache maadamu tumesimama kwenye ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukweli unaokoa na uongo unapoteza. Basi nikaribishe kama kuna mjumbe ana neno, ana jambo la kuuliza au kuongezea. Japo watu wa Mungu, mambo haya twapaswa sana kuendelea kuyachunguza. Mungu ataendelea kutusaidia. Hebu nikaribishe mtu wa Mungu kama kuna mwenye neno kabla hatujafunga kipindi chetu. Kuna mtumishi mwenye neno, mtumishi John Tipe, karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeona ya kwamba katika kipindi cha Efeso, katika kipindi cha kanisa la mitume, mitume walijinyima sana, walipambana sana kuhakikisha ya kwamba mafundisho yanalindwa. Hakuna mafundisho ya kipagani yanaweza kupenya katika mafundisho ambayo wameachiwa na Yesu. Lakini tunaona katika siku hizi kanisa lile ambalo Mungu aliliamini limeanza kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Tumeona kama alivyodokeza mtumishi pale, Wasabato wa nomino wanashirikiana na Waislamu katika kufuturu. Sasa hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa 16 au kuanzia 15, nasema hivi: tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? 16 inasema hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Kwa hiyo basi, ninachomaanisha ni kwamba na katika hili inafika mahali wanasema ya kwamba tunaamini Mungu mmoja. Ni jambo la kusikitisha sana ambacho tunasikiliza katika vinywa vya Waadventista wa Sabato walioasi. Waislamu Mungu wao hana mwana, wanasema Mungu hazai. Wakristo wa kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa huyo ni Mungu mmoja. Kwa hiyo inafika mahali watu wa Mungu akili zao za kutambua mema na mabaya zimeshaporwa. Asante sana.
Asante sana mtumishi. Mzee Baziganya, karibu baadaye mtumishi. Dada Sara, karibu.
Labda kwa uzoefu tu nilionao kwa kawaida, ndio maana katika habari za mizimu tulivyokuwa tukiishi zamani, yaani kiutamaduni wetu, ilikuwa ni lazima kwamba kila mtu ambaye tayari alishakafanya miiko akala vyakula vilivyomhamisha kwa mizimu yake, akauzwa kwa mizimu mingine kwa sababu mbalimbali, ilitakiwa wahakikishe wanachinja mbuzi au kitu chochote ambacho kinatoa damu, ili kusudi wote watoto wa pamoja washiriki pamoja, ili Mungu wao arudishwe, yaani mzimu wao urudishwe kuwa sawa na uende kutenda kazi. Kwa hiyo leo tunaposhirikiana na watu wengine vitu vilivyochinjwa kwa ajili ya miungu fulani ambayo haiko sawasawa na miungu yetu, uhakika kwa uzoefu nilio nao unakuwa umehamishwa kutoka kwa Mungu wako na kwenda kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo jamani, hilo ni swala la kuangalia sana. Ndio maana tunaambiwa kwenye Biblia kwamba usile vyakula vilivyofanya nini, vilivyotolewa kwa sanamu, vilivyochinjwa kwa ajili ya mizimu. Maana yake utahamisha yule Mungu anaondoka kabisa, na badala yake unaanza kuongozwa na madhabahu nyingine. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwa Mungu mwingine, umejengewa madhabahu nyingine ambayo tayari bila wewe kukana yule aliyomo, basi tayari kitakachotokea utashirikiana na mwingine tena, hauwezi kushirikiana na yule wa kwako. Sasa leo sisi Waadventista wa Sabato ambao ni wana matengenezo, kama tutaenda kwa Waislamu Maana yake wale wanachinja kwa kumuomba Mungu Allah ambaye hashirikiani kabisa na Mungu wa nani? Wa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kweli ni kwamba kula hovyo nalo ni tatizo. Mwanangu, wewe ndio unapenda kwenda eti madrasa, usirudie huko, ni pabaya. Watoto wamekuwa wakichukuliwa. Nimeshuhudia mwanangu yuko anaweza kushuhudia sana. Yaani wanaenda kule, wanakuta vyakula viko pale, wanafuturu, wanakula, wanarudi kwamba wameshiba, hawawezi kula nyumbani tena. Lakini kule tayari wameshalishwa zile nyama, wanabadilishwa. Watoto msikubali kupelekwa kule kwa ajili ya vyakula, mjikute Mungu wenu anawahama, mapepo yatajaa badala ya Mungu kukaa pamoja nanyi. Kwa watu wakubwa pia chunge sana kula, ndicho chanzo cha kuharibikiwa.
Asante.
Watu wa Mungu, iko hivi. Tumekiona kilichokuwa kinafanyika kwa Balaam. Ile ilikuwa ni ibada. Ilikuwa nini wapendwa? Ni ibada. Hii nayo hebu ngoja tuiweke vizuri ili kusudi kwamba kwa mfano mtumishi amezungumza pia habari tusile vibaya, si ndivyo? Tusile vibaya. Lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukakiongezea hapa ili watu wa Mungu tusiweze kukosea, na Mungu atusaidie kuwa na ile hekima sasa ya namna ya kuweza kushughulika na mazingira kama hayo. Maana hapo tunazungumza ni ibada. Unajua, kwa mfano Waadventista wa Sabato wanachokifanya, wanapoungana nao, wanaungana nao kwa ajili ya ibada. Unajua wanaungana nao kwa ajili ya nini? Ya ibada, si ndivyo? Lakini kuna mazingira ambayo yawezekana sisi tumeshiriki na hao watu katika mambo fulani, lakini tulikuwa hatuko kwenye ibada. Hatuko kwenye nini? Ibada. Labda kwamba alikupatia kitu fulani. Alikupatia kitu fulani katika lengo ambalo sio la kiibada. Hapo sio kwamba sisi tumtenge, nayo lazima tuiangalie watu wa Mungu, tumtenge, hapana. Lakini mtumishi amekizungumza kwamba sasa hivi kuna watoto wanachukuliwa wanaenda kufutulishwa pia. Hiyo sio nini? Sio sawa. Sio nini wapendwa? Sio sawa kwamba unafutulishwa unaenda huko, sio unaenda msikitini, wanaenda wapi, unaona? Sio vizuri. Kwenye madrasa huko sio pa kupeleka watoto wetu. Si ndivyo watu wa Mungu? Kabisa. Yaani hapo tunakuwa tunaanza kuwatoa kafara kwenye madhabahu za Baali. Asante sana mtumishi kwa kuliongezea hilo, lakini pia kama ambavyo nimesema kwamba lazima tuangalie pia namna ambavyo kuna mambo ya kijamii, si ndivyo? Ambao lazima kuna mahusiano ya kijamii menyewe hatuwezi tukayavunja, lakini mambo ya kiibada, Mungu wao na Mungu wetu ni Mungu wawili, kama ambavyo mtumishi amesema, Mungu wetu ana mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Mungu wao hana nani? Hana mwana, hana mwana. Dada Sara ulikuwa umenyosha mkono, karibu.
Asante. Mimi nina swali.
Ndiyo, karibu.
Na swali hili limetoka katika kitabu cha Ufunuo 1 ile fungu la 13 hadi 15, naomba msome.
Nisome.
Ndiyo, somo mtumishi.
Anasema na katikati ya vile vinara nikaona na mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Endelee.
Mpaka 15.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Tumefika mwisho. Sasa swali langu limejengwa hapa kwamba palionekana mtu aliye mfano wa nini?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu.
Mwanadamu. Na tukaambiwa kwamba alikuwa na kichwa chake kilikuwa na nini?
Kilikuwa kichwa chake, anasema kichwa chake nywele zilikuwa nyeupe kama sufu.
Ndiyo.
Sawa. Sasa mimi nataka kufahamu huyu aliyekuwa na nywele nyeupe kama sufu alikuwa ni Mungu au ni Yesu Kristo? Swali langu ndio limejenga hivyo, nijue alikuwa ni Mungu mwenyewe au alikuwa ni Kristo ndiye aliyeonekana. Kisha swali la pili ni juu ya kanisa la mitume. Hili kanisa la mitume tumeona kwamba kanisa la mitume lilipata nguvu, na baada ya kupata nguvu wale wanafunzi waliendelea kumshuhudia huyo Kristo. Sasa hilo kanisa la mitume lilipata nguvu wakati Kristo amefufuka au kabla hajafufuka? Maswali yangu hayo mawili nataka kujulishwa vizuri.
Asante. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi ameuliza kwamba huyu anayeonekana ambaye alikuwa anaonekana, tumesoma hilo fungu pale tunaeleza ya kwamba kichwa chake kuanzia mstari wa 14, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama nini? Sufu nyeupe. Kama theluji, kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama nini? Kama mwale wa moto, lakini na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa. Sasa kauliza kwamba huyu ni nani? Ili kujua kwamba huyo ni nani, tukisoma ya mafungu ya mwishoni yanayoendelea hapa yanatueleza kitu cha pekee sana. Mstari wa 17 na 18 anasema huyo mwanadamu aliyemuona Yohana, huyo mwanadamu anazungumza hivi, nami Yohana anasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na nini na milele, nami ninazo funguo za mauti na za nini na za kuzimu. Sasa ukija kuangalia watu wa Mungu katika fungu hili, hasa fungu la 18, tunaambiwa kwamba huyu mwanadamu yeye anasema kwamba nilikuwa niko hai, nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko nini?
Niko hai.
Ukija kusoma katika maandiko, aliyekufa sio Mungu Baba, ila aliyekufa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kitabu cha Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Na ukiendelea vizuri katika hilo fungu, kuna kitu labda tunaweza tukakiweka vizuri hapo. 3 hiyo 17 na 18, Injili ya Yohana inasema hivi, 3:17 na 18 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba aliyekufa, aliyetolewa na Mungu ili afe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu anayeonekana ni Yesu akiwa amevaa mavazi ya kikuhani. Amevaa mavazi ya kikuhani. Tena tunaeleza kwamba alionekana anatembea katikati ya vinara vingapi? 7. Kwa hiyo huyu ni Yesu mtu wa Mungu kulingana na fungu la 17, kulingana na fungu la 18 linatueleza vizuri kabisa kwamba anasema kwamba mimi nilikuwa nimekufa na tazama niko nini? Hai. Lakini bado anaendelea kusema kwamba yeye ndiye aliye nazo funguo za mauti na za nini?
Za kuzimu.
Za kuzimu. Aliye na funguo za mauti na za kuzimu ni Yesu, ndiye ambaye atawafufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayewafufua wafu kutoka makaburini. Yaani tunapozungumzia kuzimu ni maana yake ni wapi? Ni kaburini. Kwa hiyo tunaona kwamba atakayewafufua wafu, yani waliokufa kutoka makaburini ni Yesu, ndiye aliye nazo hizo funguo. Maana yake kwamba huyu aliyeonekana anaonekana katika namna hii alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtumishi ameuliza kwamba je, hizi nguvu mitume walizipokea Yesu akiwa hai au akiwa amefufuka, si ndivyo? Amekufa, amefufuka, si ndivyo? Sasa ukija kuangalia tunaposoma kitabu kwa mfano hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza, tunaposoma kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake aliendelea kuwatokea mitume kwa siku ngapi? 40. Unaposoma fungu lile Matendo 1 mstari wake wa pili na wa tatu, aliendelea kuwatokea kwa muda wa siku ngapi? 40. Lakini unaposoma pale mpaka fungu la 7 pale wanaanza kumuuliza ile siku ya 40, Bwana, wakati huu ndipo umekuja kuwapatia Israeli ufalme? Akamwambia kwamba hii sio habari yenu, lakini akamwambia kwamba mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguvu walipokea Yesu akiwa amepanda kwenda mbinguni. Akiwa amepanda kwenda wapi? Mbinguni, ndipo aliachilia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 32 na 33 inaweza likawa ni fungu la mwisho kwa hapo, tukasoma tukawa tumepata point kabisa nzuri. Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake wa 32, Mtume Petro anasema, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye, yani Yesu, akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, Na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Kwa hiyo ile nguvu mitume waliipokea Yesu akiwa wapi? Mbinguni. Maana yake kwamba ndipo Roho ikaachiliwa, kwamba Roho, maana kwamba Yesu amekimwaga hiki alichokipokea kutoka kwa nani? Kwa Baba, ambao tunaona kwamba ni Roho Mtakatifu, mitume wakapokea nguvu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mitume walipokea nguvu Yesu akiwa ameenda wapi? Mbinguni. Ameenda mbinguni. Na hapa ndipo sasa hata yule Petro ambaye alikuwa ni mwoga anakimbia, hapa akawa na ujasiri. Akawa na nani wapendwa? Na ujasiri. Mitume hapa walipata ujasiri wa ajabu. Kwa hiyo basi pia tunapozungumzia uzoefu wa kanisa la mitume, ndio unapaswa kuwa uzoefu wa kanisa la Mungu, hasa katika wakati wa mwisho, maana yake kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana haikuwa masiara ya kawaida hapa. Watu wanachinjwa, wanasema kwamba damu ya Wakristo ni mbegu. Haukuwa ubinadamu wa kawaida, lakini ulikuwa umejazwa nini wapendwa? Roho Mtakatifu. Basi labda nirudi kwa mtumishi aliyeuliza swali kama tumeenda pamoja. Karibu mtumishi.
Asante. Sawa, nimeelewa, lakini hapo tena bado kuna shida.
Aha.
Sasa kwa mujibu wa jibu hilo kwamba yule aliyeonekana kwa mfano wa mwanadamu alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio.
Sasa kwa andiko hilo, hata kwa hao ndugu zetu, mbona kama linataka kuonyesha kwamba ndio maana wanang'ang'ana kusema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa sababu nimesahau ni kitabu gani ambacho pale kinasema kwamba andiko linalosema kwamba Mungu kichwa chake
Ah, sawa sawa.
ni nyeupe kama
Theluji.
inaonekana kwamba alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
Aha. Sawa. Bwana Yesu.
Sasa hapo tena inarudi tena kuonekana amekuwa ni Yesu Kristo. Sasa kwa wale wenzetu hapo inakaeje?
Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe lingekuwa limekaa hilo swali, basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Simeiona hiyo hoja. Kwanza, cha kwanza ambacho tunapaswa kukizingatia kwamba huyu aliyeonekana alikuwa na mfano wa nani? Yaani alikuwa anafanana kabisa na nani? Na mwanadamu, si ndivyo? Lakini huyu alikuwa na nywele nyeupe kama nini? Theluji. Miguu yake kama shaba iliyofanyeje? Suguliwa, si ndivyo? Lakini macho yake kama mwali wa nini? Wa moto. Sasa ukija kusoma kitabu kile cha Danieli, kumbuka kwamba, hebu tusome kitabu cha Danieli afu kuna kitu nizungumzie. Danieli 7, Danieli 7 mstari wake wa 9 na wa 10. Danieli 7, tukimbie pale watu wa Mungu tunapomalizia. Danieli 7 mstari wake ule wa 9 na wa 10 anasema hivi. Danieli anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku, si ndivyo, ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Si ndivyo watu wa Mungu? Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, na maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafanyeje? Vikafunguliwa. Tumeelezwa habari ya mzee wa nani? Wa siku, si ndivyo? Sasa hebu tusikie kwanza hapa mzee wa siku anayezungumzwa hapo ni nani, si ndivyo? Tufungue kitabu cha Pambano Kuu hapa kidogo, tukimbie. Pambano Kuu. Pambano Kuu tunacho sasa. Hiki kitabu watu wa Mungu kinapaswa kuwa kitabu pendwa ambacho tunapaswa kukaa nacho karibu sana. Kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu tumekiona hapo. Hapo nahitaji kusoma hapa. Na nahitaji kusoma hapa hili fungu ambalo tunahitaji kulithibitisha. Kuna kitu kimoja hapa kimeelezwa, habari ya mzee wa siku. Ni Pambano Kuu sura yake ya 20 na ngapi? Hebu sura ya 23. Hebu tuone kwanza hapo kuna kitu. Pambano Kuu. Hebu sura 24. Sura 28. Sura 28.
Sawa, hebu nione hapo, maana hapo kuna kitu hapo. Pambano Kuu sura 28. Sawa. Sura 28. Maana hapo inasema mzee wa siku ni Mungu Baba, sawa? Anasema hivi. Hebu ni aya ngapi? Mtumishi kama umefika pale. Aya ya kwanza na ya pili, si ndivyo? Sawa. Anasema hivi. Nabii Danieli anasema ni Pambano Kuu sura 28 aya yake ya kwanza anasema, ukurasa wake wa 397 aya yake ya kwanza anasema, Nabii Danieli anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa kama miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Aha, sawa, nimeshapaona hapo. Anasema hivyo ndivyo siku kuu ya pekee ilivyoonyeshwa kwenye njozi ya nabii, wakati tabia na maisha ya watu yatakapopitishwa katika uchunguzi mbele ya hakimu wa dunia yote, na kila mtu akilipwa sawasawa na matendo yake. Mzee wa siku ni Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzee wa siku ni Mungu Baba, lakini ukisoma vizuri hapo habari za yule aliye mfano wa mwanadamu, tunaelezwa hapo, ambaye anakuja kuelezwa, tunaona kwamba yeye ni Yesu Kristo. Labda hapo nizungumze, nisome moja kwa moja tu hapa, anasema. Maana hii tunaikuta kwa hiyo tumeona kwamba mzee wa siku ni Mungu Baba, si ndivyo? Lakini Danieli 7 mstari wake wa 13 na 14, soma hapo msomaji kwa haraka.
Nikaona katika njozi ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu,
Ndiyo. Sasa nahitaji tu watu wa Mungu tuzingatie haya maneno. Mmoja aliye mfano wa nani? Na kwenye Ufunuo kwamba aliye mfano wa nani? Wa mwanadamu. Kuna kitu tutajifunza pale. Malizia hapo mtumishi wa Mungu, tumalizie.
Akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Ndiyo. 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 Asante. Maana hapa nabii anaeleza katika ile aya ya 3 anasema kwamba kuja kwa Yesu kulikoelezwa hapa sio kuja kwake mara ya pili duniani. Maana ndio waona aya inaanzia hayo maneno ya Danieli 7:13 na 14. Kumbe huyu anayezungumzwa kwamba ana mfano wa mwanadamu, si ndivyo? Aliye mmoja mfano wa nani? Wa mwanadamu ni nani? Ni Yesu. Sasa ukija kuangalia kwamba kwa nini Yesu kwenye Ufunuo anaonekana naye ana nywele kama za mzee wa siku, hapo ndipo kwenye hoja, si ndivyo? Yesu anaonekana ana nywele kama za mzee wa siku, maana ni nywele, yani anafanana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anafanana na nani wapendwa? Na baba yake. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania 1:3 tunaambiwa kwamba Yesu ni chapa ya nafsi ya nani? Ya baba. Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu kuonekana hapa nywele zake naye ni nyeupe kama nini? Kama sufi safi. Sivyo? Maana yake kwamba zinafanana na mzee wa siku ambaye ni baba yake. Kwa hiyo Yesu sasa ana umbo la kibinadamu lakini ambalo limevikwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Umbo la kibinadamu ambalo limevikwa nini? Utukufu. Maana yeye anafanana na baba yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maana yake kwamba, na hasa tukizingatia hili neno mfano wa nani? Wa mwanadamu, anayezungumzwa hapa sio mwingine ila ni Yesu. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna mzee wa siku ni Mungu Baba, mfano wa mwanadamu ni Yesu. Ndiye aliyechukua kabisa kwamba huu mwili wetu wa kibinadamu mbinguni, lakini yeye bado ni mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui utumishi hapo tuko pamoja.
Hapo nimeelewa, maana nilitaka hili liwekwe wazi ili tufahamu. Mtu unaweza ukakutana na wale ndugu zetu, ukakutana na hii changamoto ukashindwa namna ya kulielezea. Lakini kwa namna hiyo tumefahamu sasa kwamba aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu Kristo, na ambaye amezungumziwa kwamba ameketi kwenye nini?
Amina.
Kwenye kiti cha enzi
Ni mzee wa siku ambaye ni Mungu Baba.
ni mzee wa siku ambaye ni Mungu Baba.
Ndiyo. Na Yesu kuwa na nywele nyeupe kama za baba yake kwa sababu yeye ni chapa ya nafsi ya nani? Ya baba.
Ya Baba.
Anafanana na baba yake.
Ndiyo.
Anafanana na baba yake. Basi watu wa Mungu, Mungu atubariki sana na Mungu atutie nguvu, na hasa katika kuishindania imani.
Mimi watu wa Mungu niwatie tu moyo kwamba kumbe tunapopitia changamoto katika imani ndipo kipindi cha kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwamba tunakuwa katika hali ya amani, amani si ndivyo? Yaani kwamba unajisikia hata nyumbani kwako, yaani kwamba wala maombi hamna, sijui na nini, unaona? Jua kwamba uko kwenye hatari. Jua uko kwenye nini? Hatari. Kumbe sisi watu wa Mungu kwanza tunapaswa kutambua tu ya kwamba tuko katika pambano, kwa daima siku zote tusimame na neno. Mitume walisimama na nini? Na neno. Waliwajaribu wale wajiitao mitume, wakaona kumbe ni nini? Ni mitume wa uongo. Wana matengenezo, ni watu wa neno. Na neno tunaposimama nalo, hilo neno tuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu waliishi ukweli, walisimamia ukweli. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ataendelea kutakasa kanisa lake kwa neno. Nasi tutaendelea kuona kama tutajaliwa nafasi, tutakuja tuzungumzie huku, maana pia kuna hoja ya kwamba nyie mmeanzisha kanisa la 8. Wangapi tumekutana nayo hiyo? Lazima hizo hoja tuzipitie tuone kwamba ili tuwasaidie wenzetu. Hawajui hapa, lazima tuwaeleweshe jambo la msingi sana. Basi Mungu atubariki sana watu wa Mungu katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi niwaalike sasa tuungane wote katika ombi. Basi tupige magoti mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe umetupatia nafasi ya kujifunza kwako. Neno hili likaendelee kuwa chakula katika akili zetu, ili ya kwamba tabia yako ikaonekane ndani yetu. Tunaona ya kwamba Mungu wetu unapendezwa na waaminifu walioko hapa duniani, wale wanaosimama na neno lako, wale wanaokubali kutembea katika mapenzi yako. Tusaidie kwa sababu tumekubali kuyarudia mapito ya zamani. Tusaidie Mungu wetu tukaendelee kushinda zaidi ya kushinda, maana tumekubali kuongozwa na neno lako. Tusaidie Mungu wetu tunapopitia vikwazo, changamoto katika kazi hii, tusaidie kusimamia ukweli kwa gharama yoyote ile. Neema yako ikawe pamoja nasi, endelea kubariki ibada inaendelea. Neema yako ikatufunike. Tunaomba haya watoto wako tukiamini katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu, na tuseme amina. Basi tutaomba tu waimbaji kwa wimbo mmoja. Watapita hapa mbele kwa wimbo mmoja ili kwamba tuweke utaratibu hapa vizuri, na nitaomba watumishi wafuatao tusogee hapo nje, Mzee Abdu, lakini Fadhili Lameki, Doni Musa, John Tipe. Basi tusogee hapo nje kwa ajili sasa ya kuweka utaratibu, tuingie katika huduma, na Mungu awabariki waimbaji. Karibuni.